Naibu Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Mwanaidi Ali Khamis amekemea vikali vitendo vya ukeketaji kwa watoto wa kike na kuwataka wanaojihusisha na ukatili huo kuacha mara moja. Naibu waziri huyo ametoa kauli hiyo jijini Dodoma wakati akihitimisha hafla ya uzinduzi wa mkakati wa taifa wa kutokomeza ukeketaji nchini na kuwataka wadau wote kuendelea kupambana katika kutokomeza ukeketaji na kuongeza kuwa serikali inatambua mchango wao katika kuwakomboa mabinti waishio katika mila hizo zilizopitwa na wakati.
Ndugu washiriki, ukeketaji ambao unafanyika katika nchi yetu si jambo zuri na si jambo jema, hasa kufanyiwa watoto wetu ambao wana haki zao katika nchi hii. Watoto wetu hawa wanapofikwa na kazi hii ya ukeketaji, mnawakosesha fursa nyingi katika maendeleo. Hawawezi kujitapa popote pale kwa mawao wako kawaida, wanakuwa watu wasiri sana. Kwa hivyo, wadau wenzangu, washirika ambao mliokuja hapa, kina mama ambao mmejua tatizo ambalo la ukeketaji na sasa hivi mmeamua kuachana nalo, basi mwe mabalozi kwa wananchi wengine ambao wanaendeleza kazi hii ya ukeketaji. Mnakosesha wanafunzi, watoto wetu haki zao, na watoto ambao mliopo hapa, basi leo mwe mabalozi kwa watoto wengine.
Awali akizungumza katika uzinduzi wa mkakati huo, Katibu Mkuu Wizara ya Afya, Idara Kuu ya Maendeleo ya Jamii, Dr. John Jingu amesema mila na desturi za kuandaa watoto wa kike kuelekea utu uzima zinaweza kufanyika kwenye jamii bila ya ukeketaji.
Kuna mambo ambayo ni mazuri yamsaidia mtu, anaandaliwa kijana kukabiliana na changamoto za utu uzima. Ambacho si sahihi ni kile kitendo chenyewe, hicho ambacho tunakiita ukeketaji. Jando inaweza kufanywa kwa namna mbalimbali, kwa njia ambazo pengine si tatizo. Tukakubaliana kwamba inawezekana tukafanye mambo yetu vizuri ya kimila, lakini bila ukeketaji. Watu wakafundishwa mamila zao, wakafundishwa desturi zao, wakafundishwa wakiwa watu wazima majukumu yatakuwa ni yapi. Na mimi niwaambie, mimi nilifanya nienda jando pia kwetu. Tulifundishwa na wale wazee, wanakuja mabibi wazee wanakufundisha vitu vingi vizuri sana, lakini inawezekana bila ukeketaji. Kwa hiyo ninachotaka kusema, tunayo kazi ya kufanya, na kazi kubwa ni kubadili fikra za wanajamii yetu, kubadili fikra za wanafamilia, kubadili muono, na ikiwezekana tuje na mbadala wa hizi njia mbalimbali za kuendeleza mila na desturi zetu bila ukeketaji. Linawezekana.
Akiwasilisha mpango kazi wa kutekeleza mkakati huo wa wadau walioshiriki uzinduzi huo, meneja wa mradi wa kutoa elimu kuhusu ukeketaji na afya ya uzazi wa shirika la Amref Health Africa, Dr. Jane Stefano amesema vitendo vya ukeketaji nchini vimepungua, huku akionyesha takwimu za mwaka 1996 ilikuwa ni asilimia 18 na utafiti wa mwaka 2015-2016 umeonyesha kwamba msichana mmoja kati ya 10 ndio amekeketwa.
Lakini ukiangalia kwa Tanzania tunaona ukeketaji umepungua. Takwimu zilizofanyika, takwimu za 1996 zinaonyesha kwamba ukeketaji ulikuwa asilimia 18. Lakini tulipofanya study tena mwaka 2015-16 inaonyesha kwamba msichana mmoja kati ya wasichana 10 wamekeketwa kwa Tanzania. Bado hatujapata data za mwaka huu na mwaka kesho tunategemea kufanya tafiti nyingine. Lakini kati ya waliokeketwa, 1 ya 3 ya waliokeketwa ni chini ya mwaka mmoja. So wengi 1 ya 3 wamekeketwa chini ya mwaka mmoja. Sababu kwa nini watoto wa kike wanakeketwa? Katika shughuli nilizokuwa nafanya kwenye huu mradi zaidi ya miaka 5, nimegundua kwamba usipojua sababu kwa nini wanafanya ukeketaji huwezi kupata suluhu. So kuna sababu mbalimbali kwa kabila mbalimbali na mila mbalimbali. So unaweza kwenda kwenye sehemu wanakuambia sisi tunamkeketa ili tumvushe rika atoke kwenye utoto kuwa utu uzima aweze kuolewa. Wengine watakwambia tunamkeketa kwa sababu Ataonekana yeye ni fahari zaidi kuweza kuolewa, atakuwa na heshima kwenye jamii.